Ya Simba sasa hivi ambayo inapita kwenye nyakati ngumu zozote ni Nabii Elia Mpanzu, kama chuma cha Mjerumani. Naiombea Simba ifanye vizuri kwenye mashindano, ifike fainali na kuweza.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sana tuendelee kuyazungumza yote ya kimichezo ambao wanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa, mtazamaji wa Sanga TV. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim Ambokile. Mambo ni mengi sana. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wakishuka dimbani dhidi ya Stellenbosch kutokea kule Afrika Kusini, mchezo wao kombe la shirikisho barani Afrika kule katika viwanja vya New Amaan Complex Zanzibar. Ndugu yangu
Kwanza niwashukuru Sanga TV kwa kuona kuna umuhimu sana kuzungumza na chuma cha Mjerumani ambacho kinaweza kuseti ajenda na ajenda zikaenda. Sio kila mmoja anaweza. Sio kila mmoja anaweza. Chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, iga ufe.
Iga ufe, mambo ni mengi sana ndugu yangu Ibrahim Ambokile. Wekundu wa Msimbazi Simba wakishuka dimbani dhidi ya Stellenbosch kutokea kule Afrika Kusini. Kwako kwanza, hii ni mechi ya aina gani ama Simba wanaingiaje kwenye hii mechi ya nusu fainali? Wamequalify kutoka robo fainali dhidi ya Al Masry, wanaenda kukutana na mpinzani mwingine mpya kabisa kwenye mashindano haya.
Kwanza Simba mpaka inafika nusu fainali haijapigiwa kura za ndio. Sawa, wala Stellenbosch hawajapigiwa kura za ndio. Hizi timu zote zimepambana hadi kufikia katika hatua hii. Simba inaingia kama giant kwenye hii mechi.
Simba anaingia kama
Inaingia kama giant, ima unataka ama utaki. Kwa rekodi za Simba michuano ya CAF, Simba inaingia kama giant. Na Stellenbosch wao wanaingia kama underdog, lakini Simba inatakiwa kujitathmini kwa maana ya kwamba cha kwanza kupunguza makosa waliokuwa nayo. Ukweli usiopingika, Simba imefika nusu fainali sio kwa kupendelewa.
Simba imefika nusu fainali, ni ubora wa Simba.
Sio kwa kupendelewa. Ni ubora wa Simba. Sasa kama ni ubora wa Simba, inapokwenda kukutana na kitimu hiki ki underdog, ni kwamba inatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana. Cha kwanza ni kupunguza makosa kwa 100%. Unanipata vizuri? Cha pili ni kutumia nafasi. Mbali na kwamba Simba imeingia nusu fainali, lakini bado kwenye matumizi ya nafasi 100% bado sio sahihi kwa Simba. Mfano, Simba ingekuwa na matumizi bora ya nafasi, mechi ya Al Masry ilikuwa inaishia kule, na hapa Simba ingepiga kama, yani ingejipigia sana, isingefika kwenye mikwaju ya penalty. Nini maana yake? Kuna shida kubwa sana kwenye eneo zima la finishing. Simba mpaka inakwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty imekosa goli zaidi ya 4. Sasa ikikutana timu ambayo inakulazimisha ufanye makosa, maanake Simba ina makosa kwenye kujilinda kwa asilimia kubwa, Simba ina makosa kwenye finishing pia, licha ya kuwa imetokea kuweza kufuzu kwenye nusu fainali, sio kwa bahati mbaya. Umenipata vizuri? Kwa hiyo kama ni hivyo, maanake inabidi kapunguze yale makosa. Wale jamaa mvua wanacheza, jua wanacheza.
Stellenbosch
Mvua wanacheza, jua wanacheza.
umewatazama ni wachezaji wa aina gani ama ni timu ya aina gani kwa namna ambavyo kidogo umeifuatilia fuatilia Ambokile, timu kutokea kule Afrika Kusini?
Ni timu ambayo ni hatari sana away. Ni timu ambayo ni hatari sana away.
Wanapokuwa ugenini wanakuwa ni timu tishio sana,
Ni tishio sana. Nini maana yake? Kuna kila sababu ya Simba kuweza kujiimarisha zaidi. Sawa, ili taifa lisiingie kwenye aibu. Unajua Tanzania tumekabidhi Simba mashindano ya CAF kwa sasa au Afrika Mashariki.
kwamba ni wasaa kila Mtanzania kuiheshimu Simba.
Yaani Afrika Mashariki inaitazama Simba katika mashindano ya CAF. Kwani kuna timu nyingine? Si hakuna. Sasa kama hamna, maana Simba inabidi ikaheshimishe. Simba haiendi kuiheshimisha Tanzania peke yake. Inakwenda kuheshimisha Afrika Mashariki na Kati endapo ikifuzu kwenda fainali. Yaani ikifuzu kwenda fainali. Na hapa Simba ipo kwenye changamoto, sawa, ya kuijibu Young Africans kwa vitendo, kwa sababu Yanga mashindano haya msimu kadhaa, msimu uliopita ilifika fainali. Kwa hiyo hiki kinachokifanya Simba inaijibu Young Africans kwa vitendo ni yale ambayo nilikuwa nayasema kwamba Simba ijibu Yanga kwa vitendo, ila watu wenye akili mbili wakaona kama mimi naiponda Simba. Sasa mimi ndo nawafafanulia sasa hiki ambacho nilikuwa nakisema, Simba ijibu Yanga kwa vitendo, ndo hapa sasa imefika quarter final, imeenda nusu finali.
Watu walijua unaiponda Simba kwamba
Nini maana yake? Inajibu Young Africans kwa vitendo. Sasa ili kukomesha kabisa, ichukue ndo ije Tanzania. Ni swala la uelewa tu. Yaani kama una akili nusu unaweza ukapaniki sana kuhusiana na chuma cha Mjerumani.
unasema kwamba ulizungumza kwamba Young Africans ama Simba ili aweze kufika mbali ni wazi aende kwa Engineer Hersi kwenda kujifunza. Miongoni mwa vitu ambavyo ulizungumza Ibrahim Ambokile,
Sio mbaya, kwa sababu mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni nani?
Engineer Hersi.
Sasa unakataa nini kama sio yeye? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni Engineer Hersi Said. Si ndio? Umenipata vizuri? Maanake kwenye uwenyekiti wake, maanake hata Simba iko chini yake.
Unakataa na hilo? Wewe kama unakataa na hilo, maana hufai kuwa shabiki wa mpira.
Ambokile, umetazama Young Africans kipindi wanafika fainali kombe la shirikisho, lakini pia umeitazama Simba Fadlu Davids imequalify hivi sasa kuelekea nusu fainali. Ubora wa hizi timu kipindi Young Africans inaenda fainali hadi Simba hivi sasa inaelekea imeenda nusu fainali kombe la shirikisho. Ubora umetazama ni ubora wa kiasi gani kwenye hizi nyakati mbili tofauti?
Mbali na kwamba Simba inaweza ikafika fainali,
Simba inaweza
lakini isifikie ubora wa Yanga waliokuwa nao msimu wa Confederation. Hilo halina ubishi.
kwamba Yanga alikuwa bora sana.
Wewe unataka kuniambia kuna striker wa kumfikia Fiston Kalala Mayele wakati Yanga Africans inashiriki michuano ya Confederation? Yaani Ateba umfananishe na Mayele, Mukwala umfananishe na Mayele, Mashaka umfananishe na Mayele, kweli wewe ziko sawa sawa? Nini maana yake? Ile timu ilikuwa ni bora sana. Ukitazama hadi kwenye flanks za Yanga Africa za Confederation, mchukue Bernard Morrison yule, utamfananisha na Kibu Dennis? Anakuuliza wewe, Bernard Morrison wa Confederation final na Yanga Africa utamfananisha na Kibu Dennis? Anakuuliza hiyo swali.
Watatujibu kwenye comment.
Maana shida ni kwamba ukweli Watanzania wengi wameshazoea uongo. Kwa hiyo ukutana chuma cha Mjerumani kinazungumza ukweli lazima uumie. Lakini ukweli usiopingika ni uko namna hiyo. Unanipata? Haimaanishi kwamba Kibu hana ubora wa kufanya kitu, anaweza. Si ndio? Lakini ukichukua Yanga ambayo ilifika fainali na Simba hii ambayo inaenda iko nusu fainali, ile Yanga ilikuwa ya moto.
Kwa namna sasa Simba mchezo wao wa kwanza katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar, Ambokile. Unashaka na Simba kwa namna ambavyo anautumia mchezo wake wa nyumbani anapokuwa katika ardhi ya Tanzania?
La hasha, sina shaka kabisa na mnyama Simba. Sina shaka.
Una shaka na
Simba labda iamue kunifedhesha na kunitia aibu chuma cha Mjerumani kuweza kufungwa na kitimu ambacho ni ki underdog Stellenbosch.
Wapo nafasi ya tatu katika ligi ya Afrika Kusini.
Hata kama ndio maana nasema ni bora, sikatai. Stellenbosch ni bora, na ndio maana nawaambia Simba wacheze kwa tahadhari sana. Wale jamani mbwa mwitu, wacheze kwa tahadhari sana. Lakini bado hainikatishi tamaa kwamba Simba kuweza kufanya vibaya katika mechi hiyo. Ikifanya vibaya Simba manake imefedhesha taifa na Afrika Mashariki na Kati, na chuma cha Mjerumani nikiwemo. Yeah.
Fadlu Davids, umeitazama mechi dhidi ya Al Masry, Ibrahim Ambokile, Simba inapata mabao mawili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fadlu Davids ni kocha wa aina gani, lakini pia kwa namna ambavyo anauendea huu mchezo katika uwanja wa New Amaan kule Zanzibar?
Fadlu Davids ni kocha bora kwangu ambaye anafanya vizuri na kikosi cha Simba, licha ya kuwa changamoto ni moja tu kwamba upana wa kikosi cha wachezaji bora. Yaani Fadlu Davids angekuwa ni kocha wa Yanga ambaye imefika fainali ile, si ndio? Pengine tungeona mengine makubwa. Lakini haimaanishi kwamba Nabi alikuwa ni wa kawaida, no. Moja kati ya makocha bora sana ambayo amekupita nchini Tanzania. Lakini kwa kocha Fadlu Davids, ambacho nachokiona mimi ni kwamba muda huu wana Simba wanatakiwa sana waombee wachezaji wao wawe na afya njema, waamke vizuri kazini. Wawe na afya njema, waamke vizuri kazini, kwa sababu Simba leo ukimtoa Mpanzu una mbadala, ukimtoa Kibu Dennis una mbadala, ukimtoa Jean Charles Ahoua huna mbadala. Eneo ambalo ni salama salimini, at least unaweza ukawa unasema hamna shida, twendeni, ni eneo la golikipa tu kwa Pimpin Kamara, kwamba akiondoka Alisalimu anaweza akakupa kitu. Unanipata vizuri? Lakini wakiondoka wale watu watatu ndio kinachomuumiza kocha Fadlu Davids. Nini maana yake? Wana Simba watakao waombee sana wachezaji wao, wawe na siku nzuri kazini ya matumizi sahihi ya nafasi. Lakini vinginevyo, hebu tuliache
Elie Mpanzu performance yake ya mchezo dhidi ya Al Masry, Ibrahim Ambokile, ni wazi Elie Mpanzu anaenda kuwa tena msaada katika mchezo wa Stellenbosch wa nusu finali,
sana sana. Mtu hatari katika mechi ya Stellenbosch na Simba hapa nyumbani visiwani Zanzibar ni Nabii Elia Mpanzu
kwamba Stellenbosch watakiwa wawe makini na Elie Mpanzu.
sana. Yaani ni kuzuia mipira inayokwenda kwa Mpanzu, lakini shida ya Mpanzu hatulie eneo moja. Yaani anatembea eneo kubwa la kiwanja. Yaani Mpanzu ili umuone apotee, labda umuumize atoke nje. Lakini kama atakuwa yuko ndani, ile ni hatari. Maana silaha ya Simba sasa hivi ambayo inapita kwenye nyakati ngumu zozote ni Nabii Elia Mpanzu.
Tusubutu kusema Mpanzu ni silaha ya Simba hivi sasa.
Yaani silaha ya Simba ambayo imenyoka. Yaani haina kipengele chochote. Yaani silaha ya Simba ni Nabii Elia Mpanzu.
Alichokifanya kwenye hizi mechi mbili Stellenbosch huenda wakawa na mwanzo kuelekea kwenye hii mechi.
Ya sana, kwa sababu wenzetu wameenda mbali. Ukitazama ile timu ni timu ya tajiri namba 1 Afrika ya Kusini, na imefanya investment kubwa sana kuhakikisha kwamba kujua wapinzani wanakwendaje. Unanipata vizuri? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wameitupia jicho la tatu Simba na kujua nani ambaye ni key player.
Ndani ya kikosi cha Simba ambaye ni hatari mno, Nabii Elia Mpanzu. Sasa kama ni Nabii Elia Mpanzu, maana yake nini? Kuna kile sababu ya wale jamaa kumchunga sana. Yaani ili Mpanzu asifaidishe Simba, piga kwenye enka. Yaani ukipiga kwenye enka atoke nje.
Kama walichofanya Azam kwa Pacome Zouzoua.
Sasa kwa Yanga Afrika wako wengi. Kwa Yanga Africans wako wengi. Kwani Yanga imefungwa na Azam mechi ya pili? Si Pacome akaumia. Sasa kumbe nini? Sasa wewe ukimpiga Elia Mpanzu atoke kama Pacome hivi anaingia nani? Ndo nakuuliza wewe Singano. Tuulizane sasa, tuchekeche sasa hapa vichwa wewe na chuma cha Mjerumani.
Kwa namna ya kikosi cha Simba kilivyo.
Yaani Mpanzu kaumia kwenye mechi ya Stellenbosch dakika 15 visiwani Zanzibar. Pengine mechi ya mlio na wazee labda.
Yupo nje Ladack Chasambi.
Bado afikii ubora wa Nabii Elia Mpanzu. Nilisema mapema huyu Mpanzu kabla hajacheza mechi, nikasema mechi yake ya kwanza, nikasema huyu Mpanzu akianza kwa kiwango ambacho amekionyesha kwenye mechi hii dhidi ya Kagera Sugar, kuna wachezaji Simba watakuwa wanalipwa mishahara ya bure.
Ndio kilichotokea ndani ya kikosi cha Simba.
Yaani kweli, kwa sababu leo Mpanzu amechukua kazi ya Edwin Balua, amechukua kazi ya Chasambi. Hivi kwenda kuingia klini Edwin Balua kwenye mechi yenye intensity kama ile aanze Mpanzu aanze bench, kweli wewe utakuwa kocha umevurugwa.
Malengo ya Simba, Ahmed Ally aliibuka akasema kwamba baada ya kauli mbiu kwamba hii tunavuka wakaja hatuishie hapa, kwamba Simba wanasema wanalitaka kombe la Afrika ambalo kombe la shirikisho kulileta hapa nyumbani Tanzania. Kikosi cha Fadlu Davids, ubora wa Simba ni wazi, Simba inaweza kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani Tanzania.
Ahmed Ally kusema hayo ni haki yake kwa sababu ndiye mhamasishaji, ndiye afisa habari wa timu, ndiye msemaji. Hawezi akasema jamani Simba hii mechi tunafungwa home and away, atakuwa hafai kuwa afisa habari. Lakini kwa hiki anachokisema mimi naungana naye. Uwezi ukasema kwamba sasa hii mechi kwetu ngumu, hatujui tutafanyaje. Ufai kuwa afisa habari.
Kwa timu ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho ambazo zimebakia kuna RS Berkane, lakini pia yupo Constantine.
Sikiliza Singano, Simba kwenye timu ambayo tumebakia semi final inapambana na timu yoyote hapa. Berkane imecheza nayo. Wageni ni hawa Stellenbosch hawa. Ndio ambao ni wageni ambao walikuja kukutana na Simba.
Kwamba kwa Simba lolote inaweza ikatokea hata kuleta ubingwa wa Afrika hapa.
Inawezekana kutokea. Ndio maana nikasema chuma cha Mjerumani ninaiagiza Simba ili ijitofautishe na Young Africans, ilete ubingwa. Ukweli usiopingika, Simba bado haijafikia ubora wa Yanga ile iliyofikia finali Confederation, hata kwenye klasi ya wachezaji, lakini hii inaweza ikafika finali na kuchukua ubingwa. Ndio maana nikasema ili ijitofautishe na Young Africans, cha kwanza ilete ndoo. Yaani ikileta ndoo, hakuna mwana Yanga ambaye atainuka na kusema Simba imebahatisha.
Ni wazi hata wachambuzi nao pia kama Simba itafanikiwa kulileta ndoa hapa nyumbani, wanapaswa kuiheshimu Simba kwa yale maneno ambayo walikuwa wanazungumzia mwanzo kwamba wengine hawaioni Simba ikifanya vizuri.
Sasa kwenye uchambuzi kuna kabla na baada. Mimi siwezi nikawakatia tamaa kwenye eneo hilo, hapana. Kila mmoja na maoni yake. Wachambuzi ambao wameyasema, kila mmoja na maoni yake, na ndio maana mimi na maoni yangu. Kwa hiyo siwezi nikapita na upepo wa wachambuzi wengine, asitaki kuingilia fikra za mtu. Kila mmoja amesema kwa kile ambacho amekitazama. Lakini ndio maana mimi mapema kabisa nikasema Simba inabidi icheze kama Yanga nusu finali. Simba inabidi ijibu Yanga Africans kwa vitendo kuleta kombe.
Baada ya kuzungumzia hivyo, watu walizikompea zile timu ambazo zimekutana na Young Africans ambazo zimekutana na Simba hivi sasa, ubora wa zile timu.
Na huo ni ugonjwa ambao tuko Tanzania. Yaani Yanga kwa sababu ilifika finali, imezipasua timu mpaka finali, eti kwamba timu zilikuwa ziko mbovu. Kwa sababu Simba inacheza iko nusu finali ina timu ngumu. Hao ni mambo ya kishamba. Unanipata vizuri? Hakuna. Yaani ukishinda wewe umekutana na mpinzani mgumu. Ikishinda Yanga mpinzani mwepesi. Kwa maana yake u appreciate ubora wa Yanga Africans ambayo ilifika finali.
Watu walisema Yanga wamekutana na Marumo, watu wamekutana.
Wewe sio mtu wa mpira, ufai. Hakuna Marumo kwani ilipigiwa kura za ndio kuingia pale? Hakuna. Ligi ya Afrika Kusini ni bora kuliko ya kwetu. Unanipata vizuri? Timu ambayo inashuka daraja na kwenda semi final. Wewe unaweza kumpeleka Ken Gold kule? Anakuuliza wewe. Unaweza kumpeleka Tanzania Prisons? Akacheza Confederation? Ni kukosea heshima mpira. Yaani Yanga ikicheza na timu mbovu ikishinda, ila Simba ikishinda timu ngumu, haiwezekani. Ni mambo ya kiuni haya. Unanipata vizuri? Lazima tuheshimu mpinzani. Wewe umesikia Simba Yanga wamesema Simba inakutana na timu nyepesi? Mwana Yanga yote mwenye akili timamu umemsikia anasema maneno kwamba hii Simba inafika finali, nusu finali inakutana na timu mbovu. Ila watu wa Simba ndio wanasema hayo maneno kwamba wao Simba Yanga ilikutana na timu nyepesi. Hapana, sio kweli. Ni uchanga wa mafanikio. Ni uchanga wa mafanikio.
Dese Mukwala, Seka ambaye anatazamiwa sana katika mchezo huu wa dhidi ya Stellenbosch nusu finali. Alichokifanya mchezo wa kwanza dhidi ya Al Masry Ni wazi anatosha kwenda kumwangamiza tena Mwafrika Kusini.
Yeah, nadhani amejichaji kwa asilimia kubwa sana, kwa maana kwamba pale alipokuwa na sasa unaona vitu vili tofauti. Ameongezeka umakini na ushapu wa kufanya maamuzi. Binafsi naona kabisa kwamba kwa namna ambavyo Stellenbosch wanavyocheza kuna kila sababu ya kuweza kumweka striker ambaye tayari amekaa kwenye njia nzuri ambaye ni Steve Desse Mukwala kuliko kumweka bouncer. Bouncer anaweza kukupa kile lakini kwa mbinde sana. Bouncer. Bouncer eleweki. Ateba, bouncer. Bouncer eleweki. Anaweza kukupa kitu lakini kwa mbinde sana kuliko Steve Desse Mukwala.
Umemtazama Jean Charles Ahoua, tumalizie kwa hili Ibrahim Ambokile, mechi dhidi ya Al Masry. Falu baada ya mechi hiyo akaibuka akasema anahitaji namba 10 mwingine wa Kitanzania ili Simba iweze kufanikisha malengo yake. Jean Charles Ahoua ni vitu gani anakosa? Umemtazama katika mchezo dhidi ya Al Masry. Vitu gani anakosa Jean Charles Ahoua?
Nadhani kwa Ahoua ni mwendelezo wa mapambano kulingana na gemu ya mchezo inavyoendelea. Sasa hata hii mechi Ahoua inabidi awe makini sana, huenda akapotea pia kwenye mechi kwa namna ambavyo wale jamaa wanavyocheza. Umenipata vizuri? Yaani namna ambavyo game inavyocheza, ye anabadilikaje kama advanced playmaker. Unanipata vizuri? Na ndio maana ni mchezaji ambaye ni kama ana homa za vipindi. Anaweza akauwaka afa akipotea dakika 70 nzima. Tofauti na mtu kama Mpanzu. Mpanzu kuona hajaonekana anajichaji. Akirudi on target.
Ni kweli Simba na misi pengo la Chama?
Kwa asilimia kubwa sana. Kwa asilimia hii Simba ilikuwa na Mwamba Lusaka. Isha.
Tungekuwa tuwazi tena kuelekea kwenye hii mechi.
Triple C Mwamba Lusaka angekuwepo Simba. Kwani ambacho nilikuwa nawaambia Simba kwamba leo Chama akirudi Simba namba anayo, kwani vi uongo?
Uchezaji wa Jean Charles Ahoua na Clatous Chota Chama bado Chama ataendelea kumkalisha Ahoua benchi.
Yaani Chama rudi Simba?
Kwa namna uchezaji wao.
Ahoua anakaa benchi. Anakaa benchi kwangu mimi, lakini anakaa benchi. Shei Chama miguuni mwake kuna macho ya kupiga pasi hapo on time. Yaani Chama kwenye maeneo ya kushambulia, yani ana uwezo bora sana wa kupiga pasi ya macho haraka sana. Ahoua sio mbaya, ni mzuri, lakini shida yake ni moja, ni kuweza kupotea kwa asilimia kubwa kwenye game. Yaani kujua mpinzani anacheza naye aongeze kitu gani, yani ajiongeze. Ni changamoto ambayo alikuwa nayo. Lakini sio mchezaji mbaya. Wale Stellenbosch wasifanye makosa kwenye box.
Stellenbosch.
Wakifanya makosa na wao kazi wanayo. Maana Simba mpiga free kick tu hawa naye. Ahoua. Ahoua mpiga free kick vizuri. Akiwa na siku nzuri kazini, tashuhudia mengi sana makubwa.
Tumemaliza hivyo Ibrahim Ambokile, lakini kama una neno la moja la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye huu mchezo, tunaona hata Kassim Majaliwa naye aliibuka na kuwapongeza Simba, lakini pia kwa Watanzania kiujumla kuelekea kwenye mchezo huu wa nusu finali.
Yeah, kwanza kikubwa mimi kama Chuma naiombea Simba kwenda mbali zaidi kwenye ya mashindano. Heshima iwe ya Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla.
Ambokile, naomba urudie kile ambacho nakizungumza ukiwa kama chuma cha Mjerumani.
Kama chuma cha Mjerumani. Naiombea Simba ifanye vizuri kwenye ya mashindano. Ifanye vizuri kwa sababu ikifanya vibaya manake bado itakuwa na kila sababu ya kuendelea kujifunza kwa Yanga kwa asilimia kubwa. Licha kwa bado itakuwa kujifunza ufundi ambao Yanga Africans walikuwa nao.
Kama Watanzania kiujumla.
Yeah, ifike finali na kuweza kututhibitishia ubora wake, kuja kujitofautisha na Yanga Africans. Kauli yangu mimi siibadilishi. Simba jifunze kwa Yanga na ilete ubingwa kujitofautisha na Yanga Afrika. Lakini vinginevyo itakuwa ni ubatili tu. Lakini kwenye fainali ya kwanza, kwa sababu najua hiyo fainali watu watashangilia sana.
Moja inaanzia mwingine.
Kama Simba ikiingia fainali, watu watashangilia sana, washabiki wa Simba na wanachama watashangilia sana. Sasa kama watashangilia sana, GSM kata kiu ameshajipanga vizuri sana kukata kiu za washabiki. GSM kata kiu Benjamin Mkapa. GSM kata kiu, unaelewa maana kata kiu?
Mimi sielewa.
Hujaelewa maana yake?
Umezungumzia.
Nitakuja kuambia mbeleni, ngoja Simba kama akifuzu kwenda fainali, kama akipaliwa basi tutani.
Shukrani.
Lakini kama ikifuzu kwenda fainali, GSM kata kiu watakuwepo.
Shukrani Ambokile.
Assalamu alaikum.